Wanaume, mkiata wake zenu mjue, ukimwacha kwa talaka moja, ukimwacha talaka mbili, usimdhulumu sehemu ya kukaa. Haramu. Wamwacha mwanamke hajui ende wapi, lazima umweke eda, ni lazima umlipie. Hakuna kosa la baina ya mume na mke kama kosa umeingia nyumbani kwako ukamfumania mkeo yula tumbo lake kuna mwanamume. Iko zaidi ya hilo? Yaani umekwenda kuona red, yani wazi wazi hivi, huyu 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 aswa jamaa mwenyewe hapo hupiga press up. Kuna zaidi? Fanya mawili, mpe talaka tatu hapo hapo, iwe huna kufanya nini? Kumwangalia, basi khalas. Lakini ukimpa talaka moja, ujue una jukumu la kumwangalia, mlipie nyumba. Ukimwata talaka mbili, ujue una jukumu la kumwangalia mpaka amalize eda. Wanaume huwata wake zao kisha wasiwalipie eda. Mwanamke miskini akadhulumiwa na mwenye nyumba akamshikia kila kitu. Na sisi tuwaambie mabinti zetu, maukti zetu, wasikubali wakati wanapotaka kuolewa wende wakafanye agreement ya nyumba wao kama wanawake. Manake kuna wanaume majangili, anamwambia mkewe, wewe tia wewe saini, kisha mimi nitafanya nini? Nitalipa. Wakati mume, kuna wanaume hupanga sio nataka kumwata, humwambia mwenye nyumba, sasa wataka akalie deposit. Mke hayajui, mke amekalia deposit, karibia kumaliza deposit, wamtwanga talaka. Umempangia kaketi wapi? Usikubali binti yako atie saini ya yeye ndiye alokodisha, mwate yeye mume. Kama nkumshika ende akamshike mume, kama nkumshika akamshike nani? Usikubali. Na nyinyi wanawake msikubali. Wanaume wengine jamanini, madhalimu. Wanaume wa kuwata wake wasiangalie eda, wanaume wa kuwata wake wasiangalie watoto. Tutakwenda kuchomwa sisi wanaume.